Hiyo milioni 1 ulipokeaje?
Hiyo
Au bado ulikuwa unaona kubwa au tayari ulikuwa umeshapata experience kwamba unahitaji kumove on zaidi?
hiyo kwangu kwa muda huo ilikuwa kubwa nayo. Yaani hiyo si ndio hela, yaani hapo ndo inavunja rekodi ya ile 800,000 sasa. Kwamba hii ndio hela kubwa.
Hela zake zote kubwa.
Sasa hiyo imepanda imekuwa kubwa, umeona? Imevunja rekodi ya ile. Kwa hiyo ni daha sasa hii hapa tena nayo ishakuwa kubwa tena hii. Sijashika milioni kwenye mpira. Ndio hii, na hapo kumbuka nadai milioni nyingine yani ipo kule. Umeona? Kwa hiyo nimeipokea kwa mashamshamu pale. Nishakamata milioni tena kwenye mpira, nilikuwa sijawahi kushika milioni, yani sijawahi kuishika. Nishakamata milioni.
Na ukaifanyia nini?
Nikakunja, nikaenda zangu mbele. Wakati huo na nani hapo? Na kakiwanja kamoja hivi kananisumbua sumbua, yani hapo kakiwanja kapo tu. Lakini akajaanza mipango yote. Kwa hiyo nilivyoshika ile hela, nikaenda kwanza nikanunua matofali yani kama 500,000 hivi. Umeona?
Hicho kiwanja ulipata kwa njia ya michezo hivyo hivyo?
Hicho kiwanja sasa, hicho kiwanja hicho yani ni hivyo hivyo kwamba kwenye vile vihela hela ambavyo ulikuwa ukishika labda pengine vimshahara vinini, umeona? Hicho kiwanja kuna mtu alikujaga akaniambia kuna kiwanja kinauzwa. Umeona? Na wakati huo mimi nipo wapi? Mimi niko African Lyon, ndugu yangu yupo Simba. Umeona? Nikamwambia bwana kuna kiwanja kuna sehemu kinauzwa, vipi unaweza ukanipiga tafu kidogo mradi nikichukue? Kweli ndugu yangu alinipa 800,000. Umeona? Ndugu yangu alinipa 800,000, aliniambia hii hapa nenda kaanze hicho kiwanja, kwani kinauzwa shilingi ngapi? Kilikuwa kinauzwa kama milioni 2 hivi. Mimi alivyonipa 800,000 ile nikaenda nikalipa advance ile yote. Umeona? Kwa hiyo hapo tena nikawa mimi tena nahangaika mimi sasa namna gani ya kumaliza lile deni mradi kile kiwanja nikimiliki. Kwa hiyo nilienda nalo.
Advance milioni 2 eh?
Kwa hiyo nilienda nalo lile. Nikawa labda 200,000 nalipa. Umeona? 150,000 nalipa. Kwa hiyo mpaka nakuja kuipata hiyo milioni, mimi nadaiwa kama 300,000. Umeona? Kwa hiyo nikalipa 300,000, 500,000 nikachukua matofali. Umeona? Ile 200,000 iliyobaki nikasema hii sasa hii ndo nitajipanga panga mwenyewe kwa safari yangu ya kwenda Tanga. Basi nikanunua kama ni viatu, nikanunua viatu kama pea mbili hivi. Nikavihifadhi. Mimi nikanyanyuka zangu Tanga.
Kwenda Tanga. Na walikupa kwa wakati ile nyingine, maana kuna ile kawaida unakuta timu zinamkopa mchezaji inakuwa
Kwanza hiyo ya kwanza waliniambia baada tutakapoanza mazoezi. Yaani ule mwezi ambao tunaanza mazoezi, mwisho wa mwezi ule watanipa, lakini waliniwaishia. Umeona? Kwa hiyo yani hawakunipa kwa kipindi kile, waliniwaishia kabla.
Mapema.
Umeona? Kwa hiyo mimi nilipofika kule, mimi nikawa sisumbui. Nikawa sisumbui, mimi nikawa naendelea na mambo yangu. Umeona? Baada ule mwezi ulivyoisha, mwezi uliofuata tena mwisho wa mwezi ule wakanipa.
Ile nyingine.
Bwana hela yako si unatudai milioni 1? Milioni 1 yako hii hapa. Umeona?
Ambayo ndo kaiendelezea kwenye
Hiyo tena nikawa naendelea tena kule tena. Mimi nikipata tena yani uniambie kitu hapo ni tofali, simenti, fundi namlipa bwana nifanyie kazi yangu. Basi unaona mambo yakawa yanaenda hivyo. Umeona? Mzee hapo aliambulia kama 200,000. Mzee nakumbuka nilimtumia 200,000. Yaani hiyo ya pili nilivyopata. Mzee nakumbuka nilimtumia 200,000 hapo. Umeona? Basi maisha yakawa yanafanyaje? Maisha yakawa yanaenda hivyo. Mpaka ule msimu ukaisha. Baada ya msimu wa kwanza kuisha, jamaa wale tena wakarudi tena. Bwana si bwana nataka tena tusaini tena mkataba mwingine. Unaona? Dau letu sisi lile lile. Sisi tutakupa milioni 2. Umeona? Sisi tutakupa milioni 2 tena. Mshahara tutakupa 300,000. Umeona?
Kwa mwaka mmoja mwingine.
Kwa mwaka tena mwingine mmoja. Mimi nikaona sio kesi. Ile 250,000 imeongezeka tena 50 imekuwa 300,000. Hapo fresh. Umeona? Hapo fresh mimi nikasaini. Kusaini wakanipa milioni yangu tena moja. Umeona? Bwana nyingine kama kawaida tutakumalizia. Basi sasa kipindi hiyo sasa hiyo nimeenda kusaini hiyo. Hiyo ligi ilikuwa imeisha vile vile nayo. Kwa hiyo nikaenda kusaini hiyo, nilienda mwenye Tanga hiyo. Nilienda mwenye Tanga nikasaini, nikachukua milioni yangu. Mimi nikachanja mbuga. Mshahara tena hapo ushapanda ushakuwa 300,000. Umeona? Basi mimi nikaondoka zangu. Baada ya mapumziko yale pre-season tena inaenda kuanza, nikarudi zangu tena kambini.
Hapo tena ni Mgambo tena nishakuwa mwenyeji tena hapo.
Mm.
Basi nilivyorudi zangu kambini pale tunaendelea endelea tena mazoezi. Baada sasa ile sasa ndio ikaja ikachelewa kidogo. Ligi ile ilienda hadi ligi hadi ikaisha. Umeona?
Bado hujapewa hela yako.
Sijapewa hela yangu milioni yangu moja.
Mm.
Baada ya pale wakarudi tena. Bwana, sisi tunaongeza tena mkataba na wewe mmoja tena. Ah, mimi nikiangalia nitafanyaje? Chaneli nyingine sijakamata chaneli kwamba kuna sehemu si ya kuelekea si ya wapi. Basi tukakaa tena chini. Ehe, kwa hiyo inakuwaje? Kwanza na wadai.
Mm.
Ah, unatudai? Pale pale wakatoa milioni yako hii.
Mm.
Sisi tutakupa tena dau lile lile milioni 2. Saini hapo milioni 1 nyingine hii hapa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo hizo tena nikawa hapo tena nimekunja mbili. Yaani ndio hela pamoja ambayo nashika nyingi yani.
Mm.
Mbili hapo ninaondoka nazo lakini moja ni deni hapo. Deni la nyuma na jipya. Kwa hiyo nikashika milioni 2, yani hiyo ndio hela ikawa tena kubwa tena ya mimi kushika. Umeona? Msimu ambao ndo timu inakuja kushuka huo.
Mm.
Umeona? Kama unakumbuka ule msimu ambao zilishuka timu za Tanga zote.
Yeah, na passport.
Na African Sports na wale Coast wale.
Mm.
Umeona? Sasa msimu huo sasa.
Mm.
Msimu huo sasa tena ndo umeanza huo. Tumeenda wakati msimu uko kama mechi 10 uishe. Tuseme mechi kama 5 msimu uishe. Umeona? Hapo tena mimi nina simu tena za watu tena. Huyu yuko anakuambia njoo huku, sisi nakutaka huku, sisi nakutaka huku. Ah, mimi kwa sababu muda huo tena nishachanganyikiwa timu yangu naona haieleweki, yani hali yake inayoelekea. Alafu unajua Tanga unajua nilikuwa nishazoea sana. Yani kwa yani Mgambo nilikuwa naona kama nyumbani unajua. Yani hivyo sasa tena nianze tena kufikiria tena timu za kwenda tena mbali tena kati hapa Tanga.
Yeah, na yeah.
Masaa 5 tu nishafika nyumbani. Ah, mimi nikawa siwazi. Kwa hiyo zile issue nikawa nimeachana nazo mpaka ile timu ilipokuja ikashuka. Ile timu ilipokuja ikashuka ndo pale sasa ndo kichwa kikashtuka pale. Naona hivyo mimi na nani zile na zile dili zile nafanyaje? Ngoja zitarudi tu. Kweli baada ya hapo tena ndo prison walinipigia simu watu wa prison Mbeya. Umeona? Basi kunipigia simu ikabidi tena sina namna tena. Yaani unajua kinachokuja karibu ndo hicho hicho kwanza unaanza kukiangalia. Kwa hiyo mimi sikuangalia sehemu nyingine yoyote, nikaona ngoja kwanza nisikilizane na hawa. Umeona? Nikasikilizana nao wale jamaa. Basi kwa sababu ofa yao haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri tu. Mimi nikaondoka nikaenda zangu Mbeya kwanza. Nikapanda zangu gari nikaenda zangu Mbeya. Kufika mpaka Mbeya ndo tukaenda kwetu tukamaliza mazungumzo yetu na nini. Bwana, sisi tunakuwekea kiasi hichi hapa. Mshahara utakuwa huu hapa. Wewe unasemaje? Haina namna.
Kwa mambo yalibadilika kutoka kule JKT Tanzania huku Prison vikawa vitu vingine tofauti na vile ambavyo kwa JKT Tanzania.
Yani vikawa tofauti. Kule si milioni 2 labda kwa sababu kule nimesaini milioni mbili mbili tuseme misimu mitatu.
Mm. Kwa milioni 6.
Huku kufika toka tuseme milioni 6.
Yeah.
Kufika Mbeya wakaniambia hapa kuna milioni 4 msimu mwaka mmoja.
Mm.
Umeona? Siwezi kuacha wakati nilikuwa nasaini mwaka mmoja kwa milioni 2. Siwezi kuacha. Umeona?
Yeah.
Mimi nikasaini.
Mm.
Nikasaini kwa mwaka mmoja. Umeona? Mshahara 500,000.
Mm.
Umeona? Nikaona yani hapa ni parefu sana. Ni wale kule nilikuwa nachukua 300,000 mara ya mwisho. Hii sasa ni 500,000, siwezi kuacha. 200,000 imeongezeka. Mbeya ni mbali lakini nitafanyaje? Mimi Mbeya kama nyumbani. Unajua mimi primary nimeanza kusoma ni Mbeya unajua. Mbeya kwao ni kama nyumbani, kuna blaza yangu pale. Maisha yatakuwa sio shida. Mimi nikasaini, nikachukua zangu hela. Umeona? Tena hiyo haina kusubiri subiri, yani walinipa tu cash yani.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja walinipa cash. Umeona? Basi mimi nikasaini, nikachukua zangu, nikachukua hela yangu, nikatimka. Lakini
Lakini huko ujenzi unaendelea, huko ukifight huko ujenzi wako ulikuwa unaendelea.
huko mambo yangu mimi yanaendelea yani, mambo yangu mimi yanaendelea. Umeona? Kwa hiyo nikipata kama hivyo, mimi mambo yangu yanaendelea. Naendeleza na mambo yangu, kama nikishakuta imeisha, mimi naondoka zangu kambini. Umeona? Kwa kule nikiwa nimekaa zangu kule, kama ni mshahara nini nakuwa natuma tuma, mambo yanaendelea. Umeona? Nikakaa pale msimu mmoja tu. Nikakaa msimu mmoja. Umeona? Baada ya msimu ule kuisha, wale jamaa wakaniambia bwana tukae tena mezani kama vipi tunani mkataba mwingine. Nikakaa nao kabla sijarudi, nikakaa nao Tukazungumza, wakaniambia bwana, sisi tunakupa hela ile ile tuliyokupa na mshahara tunakupa vile vile tulivyokupa.
Mm.
Da, nikaambia fresh, sio mbaya.
Mm. Mm.
Ila kwa sababu muda si bado, tutakuja
Mm. Tutaongea.
tutasaini tu, lakini tulishakubaliana. Umeona? Tulishakubaliana. Kuna kitu kimoja wakaja baadaye wakaja wakanishtua. Umeona? Yaani inavyoonekana kama vile si unajua tena sehemu za taasisi, unajua ile ni taasisi magereza wale. Kwa sasa kuna kitu walikuja wakanishtua, wakaniambia bwana, inavyoonekana bajeti kama vile ya timu itaenda sivyo.
Nitayumba.
Kwa maana sisi tutafanyaje? Tulikuwa katika ile labda mishahara labda kama hivyo mtu analipwa labda 500,000, inabidi ipungue kidogo.
Mm.
Umeona? Inabidi ipungue kidogo mradi mambo yaende sawa, kuna mizani tunataka tu balance.
Mm.
Bajeti zile zikatusumbua baadaye. Sawa. Kama ni hivyo sawa basi haina shida. Bahati mbaya sasa hapo Mbeya City nao ndio walikuwa wamekuja ni wangu wangu yani.
Mm.
Umeona? Mbaya zaidi sasa wao walikuwa wamekuja hivyo wana mshahara 700,000.
Sintanie.
Isintanie hapa tena tushachonganishwa.
Mm.
Hawa sasa wamepunguza kidogo, japo ndio hivyo bajeti zao waliamua kusema ukweli mapema.
Mm.
Lakini da mimi nikaona hapana ise, hata kama una shetani wa hela ujue, alafu hii huku tayari ishapanda. Wamefika dau lao wamefika mbali. Nikaona hapana, hii imeongezeka 200,000 hapa kwenye ile 500,000.
Mm.
Wewe ni stable.
Siachi hii step, naruka. Umeona? Naruka mimi naenda zangu. Kweli mimi nikasaini zangu Mbeya City.
Mm. Kwa mwaka mmoja.
Kwa miaka misimu miwili sasa.
Misimu miwili. Ehe, dau ulisaini.
Pale nilisaini mwaka mmoja na nusu. Kwanza nilisaini mwaka mmoja na nusu.
Ah.
Umeona?
Mm.
Mwaka mmoja na nusu. Dau milioni 7.
Yeah.
Umeona? Mwaka mmoja na nusu milioni 7.
Mm.
Wale kula mwaka mmoja milioni 4. I see. Nikaona hapana sasa. Na wale unajua ni mahasimu yani wakubwa.
Sana tena nitakuuliza hiyo, maana unachukiwa hadi mtaani.
Mahasimu wakubwa. Lakini nikasema hamna bwana. Unajua sometimes kwenye maisha hutaki kuwa muoga muoga. Nikaona siwezi kuleta uoga wa hivyo. Ndio hawa ni mahasimu lakini ndo kazi hii ndo inanoga. Yani ukiwa na changamoto kama zile kazi hii ndo inanoga.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mimi nafanyaje sasa? Mimi ikabidi mimi nitimke.
Mm.
Umeona? Ikabidi mimi nitimke. Da.
Na wakati huu ulikuwa na meneja anakusimamia ama unajisimamia mwenyewe peke yako?
Mimi niko mwenyewe yani kama unavyoniona. Kama yani mimi kama unavyoniona ukinipigia simu bwana 1 2 3, mimi nakuja mpaka hapo ulipo, tunazungumza, kama tunamalizana tunamalizana basi.
Mwamerika Kusini.
Basi mimi naenda zangu. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ni hivyo nikahama mtaa hivyo kimafia mafia yani.
Mm.
Nikahama.
Mm. Ikawaje changamoto yake? Baada ya kuanza kucheza ligi umetoka Prison alafu kaingia Mbeya City ikawaje?
Changamoto.
Ulizozipata kwa mashabiki pengine mtaani. Mm.
Changamoto ujue hapo. Ujue prison nilikuwa na marafiki wengi sana.
Mm.
Wengi sana. Yaani kuna watu ambao mpaka leo wapo pale ni marafiki wakubwa.
Mm.
Umeona? Alafu yani katika moja ya sehemu ambazo niliishi vizuri sana ni pale magereza.
Mm.
Yaani kwa hilo hata siwezi kuwanyima. Yaani magereza pale niliishi vizuri sana.
Mm.
Watu unajua ambao wanakujali yani mpaka wewe mwenyewe unajishtukia yani unaona yani mpaka ilivyofikia ile kipindi sasa ndo naama.
Mm. Mm.
Unajua yani nilikaa, unajua nilifikiria nikaribia siku nzima.
Mm.
Du. Hivyo hao jamaa kwa jinsi moyo waliokuwa wananionyesha, walivyokuwa wananijali. Leo kweli mimi naondoka hivi kweli.
Mm.
Lakini haikuwa na namna tena.
Mm.
Kwa sababu pale kuna dau tayari ilikuwa limeshaongezeka. Mimi nikaona hapana. Ngoja tu niondoke.
Mm. Na hukupata changamoto kwa mashabiki pengine mnapoingia kwenye mechi inapofika ile nini ya dabi kama labda
Umeona? Ile pale inakuwepo kuna zile zomea zomea, si unajua tena. Huyo kama sijui nini nini, kwa zomea zomea zile zinakuwepo.
Eh. Mm.
Lakini ndo kazi tena kwamba ipo siku mtu atakuja atakuelewa tu kwa nini ulifanya vile. Umeona? Kwa hiyo changamoto kama hizo zilikuwepo. Mimi nikaweka masikio pamba, basi nikaendelea kumtumikia mwajiri wangu mpya.
Mm.
Umeona? Maisha yakawa yanaendelea.
Na pale nilisaini mkataba mwaka mmoja na nusu.
Mm.
Umeona? Mwaka mmoja na nusu huo.
Nasikia.
Kwa hiyo msimu mmoja ukaisha. Nikawa nimebakiza nusu msimu pale sasa ili mkataba wangu ufanyaje?
Umalizike.
Ili mkataba wangu umalizike. Basi ina maana nusu msimu, ina maana ni msimu mwingine ambao unakuja unapoanza mpaka utakapofikia nusu.
Mm.
Mimi nikaanza nao tena ule msimu.
Mm. Lakini kwa dau nyingine.
Yaani huo ndo msimu uliopita tuseme, huu msimu uliopita.
Eh, eh.
Nikaanza nao wakati huo mkataba umebakiza miezi mingapi hiyo?
Mm.
6.
Mm.
Umeona? Nikapiga mpaka pale nusu pale dirisha dogo linafunguliwa.
Mm.
Sasa tunafanyaje? Wale ndo mkataba unaisha.
Mm.
Ina maana kipindi cha dirisha dogo ndo kipindi cha mapumziko hichi ambacho ligi zitasimama.
Mm.
Mimi pale niko huru ujue kwenda sehemu yoyote. Umeona? Niko huru kwenda sehemu yoyote. Kuna dili ambayo ipo labda imekuja, dili pale, dili ipo moja ya prison.
Hamna. Mm. Kule kule Burundi.
Umeona?
Eh.
Dili iko moja ya prison.
Ya prison. Mm.
Nikasema kama dili ikija nzuri bwana mimi nahama tena mtaa hapa.
Mm.
Umeona? Lakini sasa bahati mbaya kwa sababu unajua kipindi cha dirisha dogo huwaga ni kigumu gumu sana kuhama.
Mm.
Yani huwaga kinasumbua sumbua sana, afu huwaga ni kipindi kifupi sana kile.
Mm.
Sasa na wao huku nao wameanza bwana, wewe subiri kwanza, sisi hapa tuna mazingira tunayatengeneza yatakaa fresh nini.
Mm.
Mimi nikaona sio kesi. Kama nitafanikisha sehemu dili nitaondoka. Kama sitofanikisha mimi nitabaki hapa. Umeona? Kwa hiyo kipindi ambacho ligi inaelekea mwisho ni kipindi kile cha raundi ya pili tuseme, kutoka pale kwenye dirisha dogo kwenda kumalizia ligi. Mimi pale nimecheza sina mkataba na Mbeya City.
Ulicheza bure?
Nimecheza sina mkataba na Mbeya City.
Mm.
Yaani sikuingia nao mkataba, walikuwa wananilipa tu mshahara wangu kama kawaida basi.
Mm. Mshahara. Mm.
Umeona? Kwa hiyo sikuingia mkataba mpya pale. Mimi nilikuwa nacheza tu free yani.
Mm.
Mpaka kipindi kile cha miezi 6 kimefanyaje? Kinaisha. Umeona? Ina maana ligi ile inaelekea mwishoni. Hapo sasa ndo tukakaa chini sasa.
Mm.
Kwamba ligi nyingine inafanyaje? Ligi nyingine inakuja. Kwa maana hiyo cha kufanya, wao wakawa wanasema bwana sisi tutafanyaje? Sisi tunakupa tena dau jingine, tunakupa tena dili jingine.
Mm.
Alafu tuangalie maisha yanakuwaje msimu unaokuja.
Mm. Hiyo 2018 sasa, 18, 19.
Basi nikawa nimezungumza nao. Huo ndo msimu wa 18 19 huo.
Mm.
Yaani tuseme wakati nakaa nao chini tunazungumza vitu kama hivyo, ina maana ni kwenye mwezi kama wa, tuseme kama kwenye mwezi kama wa 4 mwaka jana, ambao ndo umebaki mwezi mmoja ili ligi iishe.
Mm. Mm.
Umeona? Basi mimi nikazungumza nao kweli tukaelewana. Nikamwambia basi haina shida. Ngoja kwanza hii ligi iishe alafu tutakuja kumalizana hayo mengine. Lakini sasa kumbe
Kwa hapa dau lake likawaje? Eh, ulipoongeza likapungua, likaongezeka?
hapo dau likaongezeka.
Mm.
Umeona? Dau hapo likaongezeka likawa limefika kama milioni 9 hivi.
Mm. Kwa mwaka mmoja.
Yaani hapo tena kwa mwaka mmoja. Yaani tukisaini tena deal na maana tunasaini kwa mwaka mmoja.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm. Ila mshahara ukabaki pale pale.
Mshahara ulikuwa 700,000, hapo unaenda unakuwa milioni.
Ah, kwa mshahara ukawa milioni. Mm.
Umeona? Dili ndio liko hivyo sasa.
Mm.
Basi bwana. Tumecheza ligi mpaka ligi inaisha.
Mm.
Umeona? Ligi inaisha. Tunatoka Mbeya, tunakuja Dar, tuna mechi mbili alafu turudi Mbeya kumalizia ligi. Umeona? Yaani kwamba Mbeya imebaki mechi moja, Dar tuna mechi mbili. Tumekuja mpaka Dar, tumecheza zile mechi mbili. Mimi nikaona kama vile wao wako kimya tu. Kwa sababu hicho ndio kipindi ambacho kila mtu anakuwa yupo sokoni, ujue hapo tena.
Mm.
Usiseme eti kwamba huyu ataenda mapumzikoni atakuwa ni wangu. Hapo tena hapo kunakuwa na pilika pilika nyingi sana.
Mm.
Umeona? Kwa baada vile mimi nikaona wako kimya. Basi mimi Mbeya sikurudi. Yaani kwamba ile mechi moja ambayo ilikuwa imebaki Mbeya mimi sikurudi. Ina maana mimi nilimalizia ligi huku kudaa. Nilipomaliza hapa mechi za hapa zile mimi nikafanyaje? Mimi nikabwaga manyanga. Nikaondoka zangu nikarudi zangu kupumzika. Umeona?
Basi sasa na huku wakati huo lakini na wasikilizia na wao. Je, watasemaje? Kwa sababu unajua ukishamaliza ligi pale kipindi kile kuna kuwaga na kipindi kama cha ukimya pale, yani unakuta hakuna dili ambayo inafanyika, hakuna nini yani.
Yeah.
Pale kunakuwa kama vile kila mtu anapumzisha kichwa, yani labda mchezaji anapumzisha kichwa, kiongozi naye anapumzisha kichwa yeye.
No, yeah.
Zile wiki za mwanzo zile. Basi mimi nikawa nimerudi zangu nimetulia tena. Na wao walikuwa wako kimya. Hawakurudi tena wala sikuona simu wala sikuona nini. Basi mimi nikakaa zangu kimya. Ndio ikaja dili ya KMC. Umeona? Nikaona kwa sababu kwanza Dar es Salaam ni nyumbani.
Mm.
Alafu ndo dili ambayo iko mbele.
Mm.
Basi mimi sina jinsi.
Mm.
Mimi nikasaini zangu KMC.
Mm. Dau unaweza kwa wazi ama hii dau la KMC unaweza kwa wazi nalo hapa.
Baadaye wale wanakuja kushtuka. Hilo.
Eh.
Nakuwa nalo wazi.
Eh, huku KMC ulichukua dau shilingi ngapi?
Milioni 8.
Mm. Kwa miaka?
Miwili.
Mm.
Umeona?
Mm.
Yaani wale japo walikuwa wameahidi kitu ambacho kilikuwa kidogo kikubwa, lakini ukimya wao kanishtua. Unajua unaweza ukategemea sehemu ukasema kwamba wale mbona sio wameshaniahidi nani nzuri, alafu ukaja kukuta sio yako hiyo.
Yeah. Mm. Mm.
Inayokuja mbele ndo yako.
Yeah. Mm.
Umeona? Kwa sababu nikaona hii hapa iko na nia na imeshakuja.
Mm.
Mimi sina jinsi. Mimi nikasaini. Umeona? Ndo movie yangu na Mbeya City kama imeishia hapo, ndo msimu huu ambao tuko nao.
Mm.
Umeona?
Mshahara ni private.
Mshahara.
Mm.
Mshahara wangu mimi hauwezi kuwa private. Kama unautaka mimi nakupa.
We, nautaka yani na lengo alafu kuna ukimaliza hapa kuna saa nataka kuuliza. Ehe, mshahara ni kiasi gani kwa huku Mbeya?
700,000.
Mm.
Mshahara wangu 700,000.
Subscribe Mwananchi Digital.